Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu inua mikono yako juu, mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Kina mama, sijasikia vigelegele kutoka kwenu kwa ajili ya Bwana. Amen, amen. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee sana ambayo amenipa kuwa mnenaji katika hili kongamano la Pentekoste tangu siku ile ya Jumatano. Namshukuru Mungu sana kupata kibali cha kusimama kwenye hii madhabahu nzuri, madhabahu ya kanisa zuri la Majumba Sita Mpya. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wangu, Mchungaji Dastan Kanemba. Wale ambao mlikuwepo tangu siku ile ya Jumatano, niliwaambia kwamba mimi nikiwa hapa nipo nyumbani, kwa sababu Mchungaji Dastan Kanemba mimi ni baba yangu, amenichunga, amenilea, na huduma yake, huduma yangu imezaliwa chini yake. Unaponiona nimesimama hapa na chakarika, basi ni matunda ya mchungaji wetu Dastan Kanemba, na nitawashuhudia kidogo hapo mbele, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu baba. Amefanyika baraka sana kwangu na kwa familia yangu na kwa huduma yangu kwa ujumla. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru kule alipo, na mama pia mke wake pamoja naye namshukuru sana. Niwashukuru pia wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Mchungaji msaidizi ubarikiwe sana kwa kazi kubwa mmefanya. Nimefurahia kuona mshikamano mlio nao, hata pamoja na mchungaji yuko kwenye huduma kule, lakini mambo yanaenda yanaenda yanaenda. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Viongozi wote, kanisa zima, washirika wote, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Mimi kwa jina naitwa Tumaini Kundaeli Chanjarika Msuya, ni Mpare niliyeokoka, na kwa neema ya Mungu nikashinda roho ya ubahili. Sinasemaga Wapare ni wabahili, mimi nimeshinda katika jina la Yesu, na kila Mpare aliyeokoka ameshinda roho hiyo katika jina la Yesu. Nimeoa, mke wangu anaitwa Sara Chanjarika, na Mungu ametubariki, tuna watoto watano. Mbona nimesikia du? Kwani watano wengi jamani, au wachache? Wachache. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametubariki, tuna watoto watano ambao kwa kweli wamekuwa baraka sana kwetu, na mke wangu Sara amewasalimia sana. Amewasalimia sana. Naomba pokea salamu hizo, niwe mwaminifu kuzileta, zipokee salamu hizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimefurahi sana pia hapa nipo na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Elikana. Naomba usimama tena, punga mkono. Huyu ni mtendakazi pamoja nami pale mahali ninapochunga, na ndiye anayesimamia kikosi cha wainjilisti pale kanisani, ni kiongozi wa wainjilisti. Kwa kweli huyu baba amekuwa ni baraka sana na amefanya kazi kubwa mno, na watu wengi sana wanaendelea kuokolewa kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya pale kanisani. Elikana, Mungu akubariki. Nimefurahi kwamba tuko pamoja hapa katika ibada ya leo. Jamani, haleluya. Lakini pia nina watu niko nao hapa, na nina mshirika wangu mwingine ni kiongozi wa vijana George, si kama ameshafika George Mkandala. Alikuwepo lakini nilikuja naye akatoka kidogo, kuna kitu alikifuatilia hapo, lakini atarudi. Na binti yangu pia ameolewa hapa, sio siku nyingi, sijui kama yuko hapa. Yuko pale mwanangu, ubarikiwe. Huyo pia alikuwa mshirika wetu pale Rejoice Worship Center Kimara. Lakini nyie mkawa wajanja mkamuona na sasa yuko hapa Majumba Sita Mpya. Niwaambie tu kweli, mmepata mtumishi wa Mungu mzuri sana. Huyu dada mmempata, jamani, haleluya.
Tumieni vizuri na mtafurahia sana. Sasa baada ya hayo machache, naomba twende kwenye gongo la chuo. Hebu sema gongo la chuo. Chukua Biblia yako sasa. Chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako. Chukua mahali pazuri pa kuandika na kalamu yako ya kuandikia. Fundi mitambo, kama utanisaidia kuzijaza jaza kidogo hizi monitor, asante. Utakuwa umeniokoa sana. Hizi sauti zetu hizi, yani ndiyo shughuli zinafanya kazi usiku na mchana. Asante sana. Naomba tuende kwenye andiko letu la somo. Somo ambalo tumeanza tangu siku ile ya Jumatano lina kichwa kinachosema umuhimu wa kubatizwa katika Roho Mtakatifu kwa ajili ya Injili. Hebu sema kwa sauti, kwa ajili ya Injili. Kuna mfano mmoja najisikia niutoe hapa, utahitaji vitu fulani. Naomba kama naweza nikapata maji chupa mbili, kama naweza nikapata hizo chupa mbili tu za maji, hata kama ni ndogo, kama naweza nikazipata, na kama nitapata kandoo kadogo hata kalita 3, lita 5, katanisaidia kutoa kielelezo kizuri ambacho ninacho kwenye somo langu. Lakini andika umuhimu wa kubatizwa katika Roho Mtakatifu kwa ajili ya Injili. Na twende kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Alafu nitaomba mtu mwingine huko kwa wazee wa kanisa hapo atanisomea mstari wa 8. Lakini naomba kila mtu fungua Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 na kisha mstari wa 8. Nianze kusoma 4 na 5 alafu tutasoma mstari wa 8. Sawa sawa, eh? Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Naomba nisomee mstari ule wa 8.
Nitasoma. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Manake nguvu hatuzipati tu, tunazipata kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetupa nguvu. Kwa hiyo tukimpokea Roho tutapokea nguvu. Na hapa anasema mkishapokea hizo nguvu, kinachofuata mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nini? Mwisho wa nchi. Naomba twende pamoja vizuri. Mkishapokea hizo nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake hapa tunafundishwa kwamba kusudi kubwa la kwanza, yako makusudi mengi ya Roho Mtakatifu kuja kwetu, yako makusudi mengi, yani ama kuna kazi nyingi za Roho Mtakatifu ambazo hata ningesema nifundishe hapa, ziko zaidi ya kazi zaidi hata ya 50, hata ikiwezekana hata 100 za Roho Mtakatifu. Lakini katika hizo iliyo kuu kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuwezesha kuwa mashahidi wa Yesu, ni kutuwezesha kuipeleka injili ya Yesu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Hii mwisho wa nchi inakamata maeneo yote yaliyo nje ya Yerusalemu, yaliyo nje ya Uyahudi, yaliyo nje ya Samaria. Maana yake hata Majumba Sita yako kwenye kipengele cha mwisho wa nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mkazo wangu mkubwa katika hili somo ni umuhimu wa kubatizwa katika Roho Mtakatifu kwa ajili ya Injili. Hebu rudia tena, sema kwa ajili ya Injili.
Sema tena kwa sauti, kwa ajili ya Injili. Tumesoma huu mstari wa 4 na wa 5. Ni mistari ambayo kila mara ninapoisoma ninajifunza umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Biblia inasema Yesu alipokutana nao wanafunzi wake aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Hapa ilikuwa ni siku ya 40 baada ya Yesu kufufuka. Nitakuacha tu hapo. Ilikuwa ni siku ya 40 baada ya Yesu kufufuka. Anawatokea wanafunzi wake hii siku ya 40. Hapo nyuma alikuwa anawatokea tokea, lakini hii siku ya 40 ndio ilikuwa na tukio hili kubwa la kuwazuia kwamba wasitoke Yerusalemu. Wakati amekutana nao, anawaambia msitoke Yerusalemu. Watu anaowazuia sio Wakristo wachanga. Watu anaowazuia sio watu ambao amekaa nao siku 5, siku 10, labda siku 20. Ni watu ambao alishakaa nao miaka kama mitatu na nusu. Amekaa nao miaka mitatu kama na nusu. Walifikia kiwango cha kufanana naye, hata kuongea kama yeye. Ndio maana kusoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na mstari wa 73 utaona Petro pale alipokuwa amekamatwa Yesu, alafu wao wakarudi nyuma. Waliporudi nyuma, watu walipokuwa wanamsikiliza Petro wakaona anaongea kama Yesu, anazungumza kama Yesu, wakamwambia hata wewe ni mmoja wao, maana hata kuongea kwako kunafanana na Yesu. Maana yake walikaa karibu na yeye kiwango cha kuongea kama yeye. Lakini pamoja na hayo, Yesu anakutana nao, anawaambia hata kama mmekaa na mimi miaka mitatu na nusu na mmejifunza hata mnavyoongea na mnaongea kama mimi, lakini kwa jukumu kubwa ambalo liko mbele yenu la kuweza kuwaleta wengine kwangu, la kuweza kuhubiri Injili kila mahali, hilo jukumu kubwa hamtaliweza kwa kitendo tu cha nyie kukaa na mimi miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo kabla hamjaenda kulianza hilo jukumu, kaeni hapa Yerusalemu, kaeni hapa, msiondoke Yerusalemu. Hii point inanionyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwamba kumbe hii kazi ya Injili hatuiwezi peke yetu eti kwa sababu tu tumekaa karibu na Yesu. Hatuwezi peke yake kwa sababu tu tumekaa na Yesu kwa muda wa kutosha. Na ndiyo maana katika hii kazi, katika maisha haya ya Upentekoste, maisha haya ya wokovu, usijivunie miaka mingi tu ya wokovu ukasema mimi unajua nina miaka 40, nina miaka 50, kwa hiyo hamwezi kuniambia kitu. Mimi na miaka 20, nina uzoefu, najua nianzie wapi, nikienda kushuhudia najua nianzie wapi. Sikiliza nikwambie, hatujivunii miaka mingi ya wokovu, ila tunajivunia matokeo ya ile miaka tuliyoishi ndani ya wokovu. Maana kuna uwezekano ukaishi miaka 50 kwenye wokovu, lakini akaja nyuma yako mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ndani ya miaka 5 akafanya makubwa kuliko ulivyofanya wewe. Ndio maana Yesu anawazuia, hataki waondoke na uzoefu tu na kujivunia miaka mingi walio nayo. Hapana, anawazuia, anawaonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kazi ya Injili. Amina. Unajua hapo nyuma kidogo ni Yesu huyu huyu alitoa agizo kabla ya kuwazuia. Alitoa agizo. Ukisoma kitabu cha Marko utaona ile sura ya mwisho, utaona mstari wa 15 ametoa agizo, anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Alafu tena huyo aliyetoa agizo siku chache baadaye anawazuia, anawaambia msitoke. Ni kama anawaambia msiende kutekeleza ile agizo kwa sasa. Kwa Kwa hiyo niliwaambia siku ya kwanza hapa kwamba kitendo cha kuwazuia na kuambia msitoke Yerusalemu haina maana kwamba anatengua ile kauli yake ya enendeni ulimwenguni kote. Haina maana kwamba anatengua, haina maana kwamba anaifuta, ila ina maana kwamba anawastopisha ili wapate power from above. Wakipata hiyo nguvu itokayo juu, waifanye kazi ile ya Injili na waone matokeo yasiyo ya kawaida, waone matokeo yaliyo zaidi ya uzoefu wao, waone matokeo yaliyo zaidi ya ubinadamu wao. Hayo matokeo yatasababishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya jamani, haleluya. Lakini si hivyo tu, Yesu anazuia watu ambao alishawahi kuwatuma. Unakumbuka wale 70 ambao Yesu aliwatuma wamtangulie katika vijiji mbalimbali, watangulie kule watengeneze mazingira. Luka 10 mstari wa kwanza utasoma baadaye, lakini hapo utaona Yesu aliwatuma wale 70 wakaenda katika vijiji mbalimbali ambavyo Yesu aliwaagiza waende, na walipoenda kule wakaanza kushuhudia na kuwaeleza watu habari za Yesu. Walipowaeleza habari za Yesu, wakaanza kuombea na wagonjwa, wakakemea na mapepo. Kila walipopachika mikono, mapepo yalitoka. Walipokemea pepo, pepo zilitoka. Wakarudi kwa Yesu wakishangilia, wakiimba, wakirukaruka, wakamwambia Bwana, hata pepo wametutii, hata pepo wamekimbia. Tulipoomba na kukemea, pepo zimetutii. Sasa hawa ndio wale wale ambao Yesu anawazuia, anawaambia kaeni Yerusalemu. Hii maana yake nini? Maana yake tunafundishwa kwamba uzoefu peke yake, experience peke yake ya huduma haitoshi. Pamoja na kwamba ni ya muhimu, lakini haitoshi peke yake. Unaweza ukawa na uzoefu wa huduma. Mimi nimesimama mbele yako, nimehubiri sasa ni miaka zaidi ya 30, nasimama kwenye majukwaa, lakini hata ningealikwa mahali kuna watu wawili wa kunisikiliza, sitaenda kwa uzoefu. Ni kweli nahubiri mikutano mikubwa, wanaokoka maelfu ya watu, lakini hata wangesimama watu wawili, kabla sijaondoka nitapiga magoti, nitasema Baba, kabla sijaenda nihakikishie Roho wako naenda naye, maana peke yangu sitaona matokeo. Hii kazi haitegemei uzoefu peke yake, inategemea uzoefu sawa, lakini uweza utokao juu. Haleluya! Hebu sema uweza utokao juu. Na hii ndio sababu ya Yesu kuwazuia. Akasema uzoefu peke yake hautoshi, kaeni Yerusalemu, kaeni Yerusalemu. Lakini anawazuia watu ambao amewafundisha miaka 3.5. Kile kilikuwa ni zaidi ya chuo cha Biblia. Unajua leo tunaenda chuo cha Biblia, tunafundishwa na walimu waliombeba Yesu. Yaani wao wamembeba Yesu alafu wanatufundisha. Lakini wale jamaa miaka 3.5 hawakufundishwa na mtu aliyembeba Yesu, ila walifundishwa na Yesu mwenyewe live, uso kwa uso. Miaka 3.5 wanapata chuo, wanapata shule miaka 3.5. Na ukisoma mambo waliofundishwa, kasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, ya 6, ya 7, utaona mafundisho yale ya mlimani. Wanafundishwa mambo mazito ambayo tungesema hawa jamaa wana elimu ambayo inatosha wao kwenda mahali popote. Hawakuwa na haja ya kuzuiliwa tena. Lakini pamoja na elimu yao, pamoja na ujuzi wao, pamoja na maarifa waliokuwa nayo, Yesu anawaambia hata kama mna elimu, kaeni Yerusalemu, maana elimu peke yake haitatosha. Mkienda na elimu peke yake bila Roho Mtakatifu, mtakuwa kama Mafarisayo, mtakuwa kama watu wa dini. Kwa hiyo kaeni hapa, umepata elimu sawa, elimu ni ya muhimu sana na hongereni kwa kuipata, lakini kabla ya kwenda, kaeni hapa mpaka mmebatizwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu anapozuia watu ambao wana sifa zote ambazo kibinadamu tungesema si angewaachia tu waende, si angewaachia tu waende, mbona wana elimu, amewafundisha, mbona wana uzoefu, Jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi, anazuia watu ambao alishawahi kuwavuvia na kuwaambia pokeeni Roho Mtakatifu, na walishampokea, alafu anawazuia. Ukisoma Yohana 20:22, Yesu alipofufuka, baada tu ya kufufuka, alienda akawatokea wanafunzi wake. Baada ya kuwatokea, walikuwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi, maana walijua kwamba tumeshakataa dini ya Wayahudi, tumekataa dini yao, tumemkimbilia Yesu. Sasa tuliyemkimbilia amekamatwa, ameuawa, amekufa, na tumeshuhudia huyu amekufa na amezikwa. Sasa hawa jamaa tuliowaambia tunaacha dini yenu, tunamkimbilia Yesu, kitakachofuata ni kitu gani? Watatukamata, watatuweka gerezani, watatutesa, wanaweza wakatuua. Kwa hiyo kwa hofu ya Wayahudi, walipoona Yesu sasa ambaye walimkimbilia kafa kazikwa, wakaenda wakajifungia chumba cha ndani. Utasoma hiyo Yohana utaona wakajifungia chumba cha ndani kwa hofu ya Wayahudi. Yesu akilijua hilo, alipofufuka ile siku ya tatu, kitu cha kwanza alienda akawatokea kwenye chumba kile cha ndani. Wamekaa pale wamejikunyata, wamepoteza matumaini yao. Yule tuliyemkimbilia amekufa, yule tuliyemkimbilia hayuko hai tena, tutafanyaje? Hii aibu tutaipeleka wapi? Wamekaa pale, walisahau ya kwamba huyu mwanaume aliyekufa alishatangaza kwamba nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka, sitabakia kaburini, kaburi halitanikamata, siku ya tatu nitafufuka. Yesu akaenda akawatokea. Alafu alipotokea wana hofu nyingi, ikabidi aanze kuwadhihirishia, anaonyesha mikono yake ili wajue kwamba ni yeye. Akawaambia amani iwe kwenu. Ndio wakashtuka, akasema oh, ni Yesu. Ukisoma hapo utaona kwamba wakafurahi sana, wakafurahi kwamba oh, kumbe ni Yesu. Alipofufuka aliwatokea, wakafurahi sana. Unajua Yesu aliwaambiaje? Baada ya kuwaambia amani iwe kwenu, Biblia inasema ule mstari wa 22 inasema akawavuvia. Hebu rudia nyuma yangu, sema akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hiyo ni siku ile alipofanyaje? Alipofufuka akawavuvia, akawaambia pokeeni nini? Roho Mtakatifu. Niwaulize swali, je, walimpokea ama hawakumpokea? Walimpokea, si ndio jamani? Haiwezekani Yesu awavuvie awaambie pokeeni Roho Mtakatifu alafu wasimpokee. Walimpokea, na kile kilikuwa ni kitendo cha kuwagonga muhuri wa Agano Jipya. Maana kwenye Agano la Kale sio kila mtu alipokea Roho Mtakatifu, walipokea watu maalum kwa kusudi maalum. Sasa Yesu amefufuka, anataka kulitangaza Agano Jipya kwamba kwenye Agano Jipya ni kila aliyeniamini ana haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana amekutana nao wote, akawaambia wote pokeeni Roho Mtakatifu. Manake anawagonga muhuri kwamba sasa kuanzia hapa, baada ya mimi kufufuka, sasa tumelianza Agano Jipya. Kila atakayeokoka ana haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtu wa Majumba Sita Mpya nasimama mbele zako kwa ujasiri, nasema hata wewe ni haki yako kujaa, ni haki yako kufurika, ni haki yako kupokea, ni haki yako kuwa na nguvu, maana tupo ndani ya Agano Jipya.
Control kamera kidogo.
Haleluya jamani, haleluya, haleluya.
Control kamera.
Yesu akawavuvia ndio akampokea. Unifuatilie kwa makini. Sasa baada ya kumpokea, unakumbuka ni siku amefufuka, eh? Si unaikumbuka hiyo? Siku amefufuka akawavuvia wakampokea. Zikaenda siku 40. Baada ya siku 40 anakutana nao hapa kwenye Matendo 1:4-8. Anapokutana nao ni wale waliokaa nao miaka 3.5, ni wale waliotumwa kwenda kushuhudia wakakemea pepo zikatoka, ni wale waliokaa nao Bible school ya mwalimu ni Yesu mwenyewe akawafundisha, lakini ni wale ambao aliwavuvia akawaambia pokeeni Roho.
Imeingia sasa.
40 zilizopita, hao anawazuia. Unajiuliza anawazuiaje? Mbona alishawavutia? Mbona walishapokea Roho? Nikagundua kwenye Matendo 1:4-5 anapowazuia hawaambii kwamba baada ya siku hizi chache mtapokea Roho. Anawaambia baada ya siku hizi chache mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Kuna tofauti kubwa ya kupokea na kubatizwa, na nitakuelezea kidogo. Wale mlionunua vitabu vyangu, kuna sura moja kwenye kitabu cha Upako wa Roho Mtakatifu nimeiandika viwango ama vipimo, nikisema kwamba Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja, habadiliki, lakini viwango vya nguvu zake ndani yetu vinatofautiana. Kuna wengine kiwango chao ni kwenye kiwiko, Ezekiel 47. Kuna wengine kiwango chao ni kwenye magoti. Kuna wengine kiwango chao ni kwenye kiuno. Lakini kuna wengine kiwango chao ni kipimo cha kubatizwa, maji yasiyovunjika, maji ambayo ukipita lazima uogelee, yaani huwezi kutembea peke yako. Na ukitaka kuingia kwenye maji hayo ya kipimo cha kubatizwa, hautaenda unakotaka wewe, ila utaenda anakotaka yeye. Kwa hiyo hicho ndicho kipimo ambacho amewaambia, kaeni Yerusalemu mpaka mmebatizwa. Ni kweli mlipokea, lakini hamjabatizwa. Ni kweli niliwavuvia, lakini hamjabatizwa. Kile kipimo cha nyie kupokea kitawasaidia tu kuendelea kusema nimeokoka, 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 nasali PAG Majuma Sita, nimeokoka. Kipimo cha kupokea kile kitakusaidia tu hapo, lakini unapoingia kwenye stage ya enendeni ulimwenguni kote, mnapofikia kwenye stage ya kuwa shahidi Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mpaka mwisho wa nchi, hauhitaji tu kipimo cha kupokea, ila unahitaji twende kwenye kazi ya Injili na kipimo cha kwenye magoti. Hataki twende kwenye kazi ya Injili na kipimo cha kwenye kiuno. Anataka twende kwenye kazi ya Injili na kipimo cha maji yasiyovunjika. Mtu mmoja asome Ezekiel 47. Ezekiel 47. Ezekiel 47. Soma 43, mstari wa 3 mpaka wa 5 kwa sauti kabisa. Mstari wa 3 mpaka wa 5. Ezekiel 47. Ezekiel 47. Nisomee kwa sauti kama
Mstari wa 3 Biblia inasema, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake.
ehe. Oh. Wewe katoa. Leo shughuli ipo Majumba Sita Mpya. Mhubiri huyu. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia, sikiliza hii.
Ezekieli 47 mstari wa 3, Biblia inasema, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Viweko vya mguu hapa. Maji hapa. Awamu ya pili.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti.
Ehe. Yakafika kwenye magoti. Awamu ya tatu.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno.
Ehe. Ehe. Awamu ya tatu kwenye kiuno. Endelea awamu ya nne.
Mstari wa 5, kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka,
Ehe. Hebu turudie wote hapo. Yakawa mto nisioweza kuvuka. Rudia tena kwa sauti. Yakawa mto nisioweza kuvuka.
yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, yamezidi.
Endelea. Maji yamefanyaje? Yamezidi.
Roho Mtakatifu kwenye kiwiko, wanaenda wanakotaka. Akiamua asitoe zaka, bado anapishana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda hivi, yeye anaenda hivi, wala hamna shida. Akiamua asije kanisani, anaamua tu. Akiamua tu kwamba atende dhambi asitubu, anaamua tu. Ndio unashangaa huyu vipi, mbona yuko kanisani? Tatizo ni kipimo. Hebu sema kipimo. Kipimo kile kinaamua maisha yake yaongozwe ama hayaongozwe yeye mwenyewe. Lakini kipimo cha kwenye magoti chenyewe pia unaweza kushindana na maji na ukayashinda, ila tofauti yake ni kwamba chenyewe utahenya kidogo. Kwenye hapa, wangapi wamewahi kuvuka kwenye mto? Wengi mnaelewa. Maji ya hapa ni tofauti na ya kwenye kiwiko, si ni sawa eh? Ya hapa ukitaka kwenda mwisho wa siku utashinda, lakini hautavukia pale kwa yule mama pale. Utapambana, utaishia kwa jamaa yule aliyevaa t-shirt nyeupe ameinama yule pale. Unajua utaendaje? Kwa sababu ukiinua mguu namna hii, maji yana nguvu kidogo, yanakupush. Unapambana, unapambana, mwisho wa siku utashinda, ingawa ushindi wako umepambana sana. Na tunao Wakristo kanisani ambao wako kwenye kipimo cha magoti, wanapambana kushindana na mapenzi ya Mungu, wanapambana, yanawasukumizia kwenye mapenzi hayo, wanapambana, wanakuta mwisho wa siku wameshinda, matakwa yao yameshinda. Tatizo ni nini? Kipimo. Hebu sema kipimo. Maji ya kwenye kiuno kama ni ya mto, ukitaka kuvuka, ukianzia hapa rafiki, hautaangukia kwa yule mama, hautaangukia kwa yule jamaa mwenye t-shirt nyeupe, utaangukia kwa yule jamaa wa mwisho kule. Hebu nyosha mkono juu kule mwisho kule. Yeah, nyosha, inua, inua, mnamuona yule? Lakini utakuwa umefanyaje? Umevuka, si ndio? Yaani maji utapambana nayo, mwisho wa siku utakuwa umeyashinda, kwa sababu ya kwenye kiuno hapa yana nguvu kidogo. Kwa hiyo ukipeleka kidogo hivi anakupush. Ukiinua mguu unasukuma, mguu unasukuma, mguu unasukuma. Utapambana, mwisho wa siku utashinda, lakini ukiwa umechoka sana. Utashinda, utayashinda, mapenzi yako yatapata nguvu, lakini utavukia pale kwa sababu haya maji yana nguvu. Sasa Ezekieli kote huko tunaona alivuka zile dhiraa 1000, alifanikiwa kupita. Zilipopimwa dhiraa kwa awamu ya nne, hebu sema kwa awamu ya nne. Alafu tikisa mkono namna hii, sema mchana wa leo natamani kuangukia kwenye awamu ya nne ya kipimo cha maji yale, kipimo cha maji ya kubatizwa, kwamba ukitoka mahali hapa, ondoka kwenye kiwiko, ondoka kwenye magoti, ondoka kwenye kiuno, ingia kwenye maji yasiyovukika, maji ambayo ni ya kuogelea. Ukiingia ndani yake, mapenzi yako yanakufa, yanabaki mapenzi ya Yesu katika maisha yako. Haleluya! Kipimo cha nne kikapimwa. Soma maandiko hayo, Ezekiel anaelezea vizuri. Anasema we kilipopimwa tukaingia. Hebu rudia tena rafiki pale. Anasema tulipokanyaga. Sikiliza vizuri hapo. Sikiliza vizuri.
Ezekiel 47 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema wa 5, Biblia inasema kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka,
Soma watano, soma watano. Hebu sema mto nisioweza kuvuka.
mto nisioweza kuvuka.
Awamu ya kwanza ulikuwa mto ama haukuwa mto? Ulikuwa mto, lakini anaoweza kufanyaje? Alivuka hakuvuka? Mto unaenda hivi, yeye akaenda vile, maana yake amepishana na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Anapishana na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Awamu ya pili akavuka, alivuka hajavuka kwenye magoti. Awamu ya tatu alivuka hajavuka. Sasa hiyo awamu ya nne anasema nikakutana na maji yasiyovukika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alijaribisha alipopeleka mguu kwanza hakanyagi kwenye ardhi, Ingiza mguu, akili zako zinakuambia nenda pale kwenye dirisha lile, lakini ukikanyaga yanakugeuza, yanakuambia hapana, wewe hujaitwa kwenda kule, umeitwa kwenda huko. Kwa hiyo unaingia kwenye mto ambao unaenda anakotaka Roho Mtakatifu, sio pale unapotaka wewe. Hicho ndio kipimo cha kubatizwa. Are we together? Unasema yes of course. Wewe usiniangushe. Mtu wa Majumba Sita Mpya. Are we together? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maji ya mto usiovutika, maji ya mto usiovutika, maji ya kuogelea, maji ya mapenzi ya Baba. Hayo nayatamani mchana wa leo. Kabla sijatoka mahali hapa, nizamie hapo. Maji ya kuzikwa, maji ya kupotelea. Watu wakiniangalia wasinione mimi, wamuone yeye. Hicho ndio kipimo cha kubatizwa. Ndio maana Yesu anawaambia kweli mlipokea, hongereni, lakini kwa kazi niliyowaachia ya enendeni ulimwenguni kote, nimewazuia kwa sababu nataka msiende na kiwiko, msiende na magoti, msiende na kiuno. Nataka muende na maji yasiyovukika. Haya maji hata yangeinuka mafuriko ya Mafarisayo ya baraza la Sanhedrin mbele, likawatishia likawapiga na viboko. Haya ni maji yasiyozuilika, ni maji yanakupeleka kwenye mapenzi ya Bwana hata kama umeshikiwa bunduki mbele yako. Ni maji yanakupeleka kwenye mapenzi ya Baba. Hata mme wako akikukataa, hata mke wako akikukataa, utasema nitabaki na Yesu. Hata kama ukifukuzwa kazi, utasema nitabaki na Yesu. Lakini kitu gani kinakubeba? Ni maji yasiyovutika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakupa mfano huu sasa. Rafiki, njoo tena tufundishe wote, njoo. Nimemtengenezea mazingira mazuri hapa ya mfano wangu. Haya, njoo. Sasa niangalieni, simama. Hebu shika. Unaniona hapa? Unaniona vizuri? Haya, tuseme haya maji ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa, eh? Na hizi chupa ndio kanisa ama ndio mimi na wewe. Sasa siku ile ulipookoka kilifanyika kile kitendo cha Yohana 20:22. Siku umeokoka ukampokea Roho Mtakatifu. Unaye, umempokea. Sawa sawa, eh? Hii chupa imepokea maji haijapokea? Imepokea maji. Si ndio, eh? Swali lingine. Hii chupa imebatizwa katika maji? Aha. Imebatizwa katika maji au haijabatizwa hii chupa? Kwa sauti msiogope. Mbona mnajichanganya mnanena kwa lugha bwana? Nasikia kurika shi. Kurika shi. Imebatizwa haijabatizwa? Haijabatizwa. Yes, uko vizuri. Imepokea lakini haijabatizwa. Nimewambia neno batiza maana yake zika, gharikisha, zamisha. Hii chupa imepokea maji lakini haijazikwa kwenye maji, haijazama kwenye maji, kwa hiyo haijabatizwa. Sasa Yesu alizuia watu wa namna hii, wana roho kwenye kiwiko, wana roho kwenye magoti, wana roho kwenye kiuno hapa. Anawaambia msiondoke. Hawaambii msiondoke mpaka mmepokea, maana walishapokea, ila anawaambia msiondoke mpaka mmebatizwa, mpaka mmepotelea ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa kitendo cha kubatizwa namba moja, hebu sema namba moja, ni wewe kujaa. Yaani kitendo cha kubatizwa hii chupa, namba moja ni hii chupa kujaa maji. Hebu sema namba moja ni chupa kujaa maji. Namba moja ijaa. Si imejaa hii? Swali langu, imebatizwa haijabatizwa? Ila imejaa.
lakini haijabatizwa. Kwa hiyo kile Yesu anazungumza kwenye Matendo 1:4-5, maana yake hata hapa bado haujafikia kile kiwango. Si sawa sawa? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wewe kujaa Roho Mtakatifu. Hatua inayofuatia, ili uonekane umebatizwa, ili chupa hii tuseme imebatizwa, lazima ijae. Namba 2 letewa. Namba 2, iliyojaa maji yenyewe izame ndani ya maji. Swali, hii chupa imebatizwa haijabatizwa? Imebatizwa katika maji, haijabatizwa? Aha, sasa mmenielewa.
Maana yake imejaa na imepotelea kwenye maji. Na sisi tukiangalia, cha kwanza kukiona sio chupa, cha kwanza kukiona ni maji.
Jamani, haleluya!
Ni maji. Ndio baadaye tufuatilie ndani ya maji haya kuna nini.
Tunaambiwa kuna chupa.
Cha kwanza kuonekana kwako, kazini kwako, familia yako, kwa mume wako, kwa mke wako, asiwe wewe, awe Roho Mtakatifu. Wakishamwona Roho Mtakatifu ndio waulize, huyu Roho Mtakatifu ndani yake yuko nani? Waseme wao, ndani ya Roho Mtakatifu yuko Masanja, yuko Masanja, yuko ndani ya Roho Mtakatifu, amepotelea ndani ya Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu katika mchana wa leo kwamba utoke kwenye kiwango cha kiwiko, kwenye kiwango cha magoti, kwenye kiwango cha kwenye kiuno. Mchana wa leo ufikie level ya kiwango cha kubatizwa, kiwango cha kuzamia ndani ya Roho Mtakatifu. Hata watakao kuona waseme tumemuona Roho Mtakatifu katika maisha ya fulani.
Ukiona nimesimama hapa nahubiri mwanzo mwisho, alafu nyie masimulizi yenu yote tumemuona Chanjarika kwenye kongamano la Pentecost, tumemuona Chanjarika, ujue hapo kuna shida. Ili kongamano likiisha, kila mtu akasema tumemuona Bwana kwenye kongamano la Pentecost,
tumemuona Roho Mtakatifu kwenye kongamano la Pentecost. Maana yake ni nini? Chanjarika alikuwa hapa, lakini ndani ya Roho Mtakatifu aliyekuwa anafanya yote mlioyaona hapa na mtakayaona sasa, sio Chanjarika, ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya Chanjarika. Na kwa huyo viwete wanatembea, na kwa huyo viziwi wanasikia, na kwa huyo vipofu wanaona, na kwa huyo waliopoza wanainuka tena kwa Roho Mtakatifu.
Asante rafiki, asante kwa kufundisha pamoja na mimi. Ubarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pigieni makofi mazuri. Sasa beba tu hiyo mifano yako. Beba mifano yako. Ningekuwa yule mzee wa maji ya upako ningeyauza na mngenipa milioni 5 5 hapo sasa hivi. Lakini najua upako uko kwa Roho Mtakatifu. Hayo maji vitambaa ni usanii tu, na zote ni dalili za mtu aliyeachwa na Mungu kabisa kabisa. Dalili za mtu aliyeachwa na Mungu ni kutafuta visaidizi ili aonekane yumo, aonekane yumo. Kwa hiyo atakupiga mkola, atakutengeneza kisaikolojia, na wewe utanasa pale, utajua nikipata haya maji nitapokea uponyaji. Hamna lolote. Ni dalili za kupoteza nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu hahitaji hivyo vitakataka. Sikiliza, amejitosheleza. Hana haja sio ya chumvi ya upako, sisi sidiria la upako. Hana haja. Amejitosheleza. Kama tukikaa naye sawa sawa, hatuna haja ya kwenda si kununua udongo sio upako, hatuna haja.
Tukimbeba yeye ni mtoshelevu, anaweza kufanya mambo ya kushangaza.
Jamani, haleluya.
Mimi kwa maisha yangu haya nimeshuhudia viwete wakitembea, washirika wangu wengine wako hapa, viwete wakitembea, wakitupa magongo, naona hivi. Jamani, haleluya. Nimeshuhudia waliopooza wakiponywa, naona hivi. Nimeshuhudia matasa wakizaa, naona hivi. Wala sijawapa vitambaa, sijawapa si chumvi ya upako, nimewapa.
Jina la Yesu lipitalo majina yote, lenye mamlaka juu ya mamlaka zote. Kwa jina hilo mapepo yanatoka. Haleluya jamani, haleluya.
Tatizo letu ni kwamba tuko kanisani tumeridhika na kiwiko, tumeridhika na magoti, tumeridhika, hatuhangaiki tena, tumetosheka. Sikiliza, Mungu amenituma hapa nikukasirishe kwamba toka kwenye kiwiko, toka kwenye magoti, toka kwenye kiuno hapa.
Nenda zamia, nenda zamia, nenda zamia, nenda potelea ndani ya Roho Mtakatifu. Wewe ulioonekana kama si kitu, ukishazamia utakuwa kitu cha maana.
Amina. Na mshirika wangu mmoja yuko pale kanisani, alikuwa anafanya biashara Zanzibar, akaumwa akaumwa, akaja kanisani kwa mara ya kwanza kwenye maombezi, alikuja na magongo. Wanakumbuka hawa wenzenu nilioko nao hapa, yale ya kutembelea, yuko kama duara hivi, unanyanyua unasogeza mbele. Wamemleta, wamemshikilia, na maana kutembea hivyo na hilo hawezi kutembea mbali, na miguu inaisha nguvu, anashuka. Wakamleta pale kanisani. Siku hiyo tulikuwa na ibada maalum ya watu kufunguliwa. Yule dada hakuna mtu alimwekea mkono, nawaambia. Na mkiingia hata kwenye kurasa yangu ya Facebook mtaiona hiyo clip. Hakuna mtu alimwekea mikono.
Yale mafuriko ya Roho Mtakatifu, hebu sema kipimo cha kubatizwa. Yale mafuriko yaliyotembea pale, yule dada alikuwa amekaa kwenye kiti ameshikilia hivi, maana miguu haina nguvu. Unajua, ghafla akasikia miguu kama inakaza, akasimama akaanza kutembea kama anaanguka, kama anaanguka.
Kama
Ilikuwa ni kama surprise ndani ya kanisa. Tukashangaa, tukasema Yesu tenda kitu, Yesu tenda kitu. Nataka niwaambie pale pale alisimama, magongo akayatupa, akarudi nyumbani kwake akitembea kwa miguu akiwa mzima kabisa.
Ni miaka kama mitatu iliyopita tangu amepona. Akaniambia, mchungaji, narudi Zanzibar, watanielewa kwamba Yesu ni nani. Akarudi Zanzibar, akafungua biashara yake ya duka, anapiga biashara, anasonga mbele na sadaka. Anamtumaga sasa, mchungaji, pokea sadaka hii, kwa kweli ifanye kazi ya Mungu. Sisahau kile Mungu amenitendea pale kanisani siku ile. Nataka nikwambie, sio Chanjarika wala sio Sara Chanjarika, ni yule Roho Mtakatifu
aliyeruhusiwa kipimo cha mafuriko.
Mahali popote mafuriko yakipita, takataka huwa zinafagiliwa.
Ni kweli sio kweli? Roho Mtakatifu akishuka kipimo cha kubatiza hapa,
hata kuombea watu muda mrefu, pokea uponyaji, pokea uzima. Ndio maana nimekuambia vitu vingine ni dalili ya kuishiwa nguvu, dalili ya kuishiwa upako. Mimi nimefanya kazi na ninaona watu wengi, njoo rafiki. Unamkuta mtu anaombea watu mpaka anawapiga mtama, anawasukuma. Ujue hapo hakuna mafuriko. Mafuriko kuondoa takataka haihitaji nguvu, inahitaji tu mafuriko yapite. Jamani, haleluya. Sasa kama mafuriko hakuna, matokeo yake ndio utaanza. Na ni wajanja, anakuambia kwa jina la Yesu, hii nguvu iliyoko kwa nabii ngurumo radi nyekundu
ikikukamata
huwezi kusimama. Unajua nakutengeneza kisaikolojia ili akili yako ijue kwamba naenda chini, naenda chini. Mliosoma saikolojia mnaelewa. Mimi naweza nikakuangusha kwa maneno. Yaani nakuambia maneno mpaka mwenyewe unaenda chini hivi. Saikolojia. Na watu jamani ni wajanja, acheni kudanganywa nyie. Sasa nakupiga maneno, alafu anakuambia fumba macho usiangalie. Ukifumba macho unachokiona ni kama unaenda nyuma. Kwenye macho sasa ameshakwambia unaenda chini sasa hivi. Alafu akikushika anasema hiyo nguvu, na hakushiki taratibu, anakuja kama yani unatandikwa. Pa! Kwa hiyo unashtuka. Alafu anapelekaga kamguu kidogo nyuma, nyie hamuonagi. Kanapelekwa nyuma kidogo. Pa! Ukishaenda chini unasikia taya, taya, taya.
Hamna kitu, hamna kitu. Jamani, haleluya. Nasema wajinga ndio walio wao, watu wa majumba sita. Tunaifahamu kweli, tutatembea katika kweli, tutaishi kweli, na kwa hii kweli wafu watafufuka, viwete watatembea, wenye dhambi wataokoka, majambazi wataokoka, wachawi watatupa matunguli yao, watasema Yesu ni Bwana.
Sasa ngoja nimalizie. Nilianza kufundisha mambo yanayoonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Si mnakumbuka eh? La kwanza nikasema anaweka shauku ndani yetu ya kuhubiri Injili. Si unaikumbuka eh? La pili nikasema ndiye anayeshawishi watu kuja kwa nani? Kwa Yesu. La tatu nikasema ndiye anayetupa ujasiri wa kuendelea kuhubiri hata kama kuna matisho. Maana nilikwambia hii kazi ya Injili ina matisho mengi sana, lakini Roho Mtakatifu anatupa ujasiri wa kuendelea mbele hata kama kuna matisho. Anatupa ujasiri wa kusonga mbele, anatupa viwango vya imani. Imani inapanda. Haleluya! Jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri. Siku moja nakumbuka katika shuhuda nyingi ambazo ninazo, nitakupa chache. Na uzuri shuhuda nyingi ninazokupa ziko kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Ukiingia kule utaona. Nenda tu andika Tumaini Chanjarika au nenda YouTube Tumaini Chanjarika. Haya ninayoshuhudia hapo utayaona wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Morogoro miaka kama sio mitatu minne pale kwa askofu mkuu. Nilikuwa nahubiri mkutano mkubwa sana pale. Nimeanza Jumatatu, siku ya Jumanne wakati nahubiri katikati ya ujumbe nikaona wanamleta mtu mmoja, mtu mzima, wanamsukuma na wheelchair. Wakamleta mpaka wakamkalisha nyuma kabisa ya mkutano. Wakati wanamleta, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, yule atapona hapa hapa kwenye mkutano na ataondoka bila wheelchair. Na mimi nikishasikia ile sauti ya Roho Mtakatifu na kuwa jasiri kama simba. Ndio hii inazungumza, Roho Mtakatifu anatupa ujasiri katika mazingira ambayo kibinadamu usingedhani kwamba naweza nikafanya vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza mahubiri, nikaita watu mbele kuja kuokoka. Wakaja. Wakati wa maombezi nikawaambia watu, nendeni mumlete yule baba pale nyuma. Wakamleta, wakamsukuma, nikatoka jukwani nikashuka chini. Utaniona pale kwenye picha, nimetoka juu nikashuka chini. Yuko pale na wheelchair. Nikaulizia kidogo historia yake, nikasimuliwa kidogo. Nikamwambia wale wazee wa kanisa, wahudumu waliokuwa pale, naomba mumsimamishe. Yule jamaa, kumbe historia yake alikuwa ni jambazi sugu, yani mwizi sugu pale Morogoro. Kwa hiyo ameibia watu wengi kwa miaka mingi. Sasa watu walikuwa na hasira naye, wakawa wanamvizia. Siku hiyo wakamkamata akiiba. Walimpiga kipigo cha kuua mbwa, wakamvunjavunja miguu yote, walipasua pasua na mawe na nondo na kila aina ya kitu kigumu. Wakampasua kichwa, wakang'oa meno, walimvunjavunja, wakajua amekufa, wakaondoka, wakakimbia, wakamwacha. Kumbe huku nyuma kauhai kakarejea. Watu wakapita wakamsaidia, akapelekwa hospitalini, wakahangaika naye, wakahangaika naye, wakahangaika naye. Sasa mpango ulikuwa baadaye tu wamkate ile miguu, lakini akapata Msamaria alimnunulia ile wheelchair kwamba aendelee kutembea tembea nalo, lakini wazo la baadaye ilikuwa ni kuondoa miguu, maana imegoma kuunga. Yaani huku kwenye miguu ukiangalia kuna mifupa yako nje nje huku, yaani hali ilikuwa ni mbaya, hawezi kusimama, hawezi hata kukaa vizuri, yaani hali ni mbaya. Wamemleta pale, nikamwambia wale wahudumu, msimamisheni. Wakamshika huku na huku, wakamsimamisha. Tukaanza maombi. Nitakatisha ushuhuda. Tulipoanza maombi, nikasikia moyoni kumwambia neno la ujasiri na la imani. Nikamwambia haya, nikamwambia mwachieni. Wakaachia upande mmoja, wakaachia pili. Nikamwambia haya, tembea. Yule baba akaanza kutembea kama anapepesuka namna hii, akaenda kama hatua mbili, akataka kudondoka, akashuka mpaka chini. Alikuwa naye anatamani kuona ule muujiza. Kwa hiyo aliposhuka akainuka peke yake tena haraka haraka. Alipoinuka miguu kama ikapata nguvu, akaanza kutembea. Ukiangalia ile clip ile utaona alizunguka kwenye uwanja na watu nyuma yake. Kwanza alipoanza kutembea, uwanja mzima watu walipiga kelele, wakaanza kulia. Watu wanalia kwenye uwanja, maana ni kitu ambacho akili za kibinadamu zinakataa. Jamani, haleluya! Hata mimi niliyekuwa namuombea nikabaki na shangaa nini kimetokea, kwa sababu sio mimi, ni Roho Mtakatifu
Yangu ameyatenda yale. Yule jamaa akatembea, wakaja nyuma yake, wameinua wheelchair, wanatembea nalo. Jamaa akazunguka uwanjani, ana furaha isiyo ya kawaida. Aliyekuwa hawezi kutembea akatembea kwa miguu yake.
Unajua saa ya kuondoka wale wahudumu wakamkodishia pikipiki. Ya pikipiki sio ya kwake, pikipiki ikabeba wheelchair yake. Yeye wakamwambia rudi nyumbani kwa mguu. Pikipiki ikabeba wheelchair, yeye akaondoka akatembea kwa mguu. Kesho yake Jumatano akaja kwenye mkutano peke yake kwa mguu.
Alhamisi akaja peke yake kwa mguu. Ijumaa, Jumamosi akaja peke yake kwa mguu. Jumapili maajabu
Tuliyoshangaa pale kwa askofu kuna ibada kama tatu.
Nimehubiri ibada ya kwanza,
Tukatoka ofisini na tukatoka kanisani tukaelekea ofisini kwa askofu, ni juu ghorofani. Na kule juu ghorofani kuna madarasa ya Wakristo wapya yanaendeshwa kule. Kwa hiyo tumetoka sasa ofisini tunarudi ibada ya pili.
Niko na mke wangu sana. Tumetoka tu mlangoni kwa askofu, tunasogea karibu na ngazi, tunakutana na Wakristo wapya wametoka kwenye darasa lao. Yule jamaa yuko mbele yao, ametoka kwenye darasa anatembea.
Nikamuuliza, ni wewe? Akasema ni mimi.
Umepanda hizi ngazi peke yako? Akasema nimepanda peke yangu na ninashuka peke yangu, njoo ushuhudie nikishuka. Jamani, haleluya! Na wala ashuke akishikilia, akateremka ngazi peke yake, akaenda
kwenye ibada. Mkifuatilia hiyo klipu siku ya mwisho tena kwenye ukurasa wangu kwenye mkutano Jumapili, nikamuita, hiyo pia imerekodiwa. Nikamwambia kuna jamaa alipona hapa siku ya Jumanne, yuko hapa, naomba aje peke yake apande jukwani. Najua Morogoro mnamfahamu, wanamfahamu karibia robo tatu ya uwanja wanamfahamu. Akatoka akaja akapanda jukwaa, ngazi za jukwaa akapanda mpaka juu, akafika pale akashuhudia. Nakumbuka maneno aliyosema, alisema jamani, namshukuru sana Yesu, mimi nilikuwa mwizi jambazi, Morogoro mnanifahamu, polisi walinishindwa, lakini Yesu
ameniweza. Yesu ameniweza. Haleluya! Jamaa akabadilishwa, kwanza akaokoka, kaponywa ukiwete wake. Niko mahali hapa nikutie moyo, tamani mafuriko ya Roho Mtakatifu, tamani kipimo cha kubatizwa, tamani kipimo cha kuogelea. Kwa kipimo hicho takataka zote za ukoo zitatoweka. Kama kuna miungu ya ukoo wako itafagiliwa mafuriko yakipita. Kama kuna matambiko yalifanywa kwa ajili yako, mafuriko haya yatayafagia yote katika jina la Yesu aliye hai. Tamani kuzamia
kipimo cha kuogelea.
Are we together?
Ndugu zangu, ujanja wa Kristo ni kukaa kwenye mafuriko haya. Hauna ujanja mwingine wowote. Hata ungesoma mpaka ukafikia kibao kimeandikwa no school, kama una Roho Mtakatifu, nataka nikwambie wewe ni sifuri na masikio juu. Shetani hakuogopi, wala haogopi Kiingereza chako, wala haogopi Kifaransa chako. Wewe sema tu yes, no, of course, tomorrow, yesterday, pepo anakumeza hivyo hivyo. Lakini mtu aliyeko kwenye mafuriko, hata kama Kiswahili kimegoma, anaongea tu Kisukuma, nilikujaga, niliokokaga, nilibatizwaka, niliongozwaka sala ya toba. Hivyo hivyo aliyefurika, hata kama Kiswahili kimegoma, akienda hata akikemea pepo, yaani Kiswahili hicho hicho, we pepo tokaga, tokaga. Pepo haangalii Kiswahili kimepinda ama kimenyoka, anaangalia nguvu itokayo juu. Sisemi msisome, nasema msome, lakini Yesu akawaambia wasome,
kaeni Yerusalemu. Hakupinga elimu yao, ila akawaambia pamoja na elimu yenu hakikisheni mnabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Jamani, haleluya.
Soma sana, lakini hakikisha umebatizwa katika Roho Mtakatifu.
Lakini nikwambie faida nyingine ya mwisho kwa leo. Roho Mtakatifu anatupa usemi kwa ajili ya Injili. Faida nyingine ama umuhimu mwingine, Roho Mtakatifu anatupa nini? Anatupa nini watu wa Majumba Sita? Hebu sema usemi. Mtu mmoja anisomea andiko alafu tunakwenda kumalizia. Waefeso 6.
18 na 19. Au ngoja nisome kwa ajili ya kufukuzana na muda wangu. Waefeso 6:18 hadi 19. Naomba niruke wa 18 nisome wa 19 peke yake. Nasema pia na kwa ajili yangu mimi nipewe nini? Usemi kwa kufungua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Nipewe nini? Nipewe nini? Kwa hiyo mhubiri yeyote wa Injili, na unajua kila mshirika ni mhubiri, ni mwinjilisti. Tunatofautiana tu namna. Huyu anasimama jukwaani kama chanjarika, anahubiri majasho yanamtoka, lakini mwingine anaongea taratibu tu, lakini ni Injili. Ukisoma kitabu changu hiki cha Kanisa na Moto wa Uinjilisti, nimewaomba hii kitabu nauza, vitabu hivi nauza shilingi 7,000, lakini nimewaambia nitawauzia shilingi 5,000. Hivi vitabu siongei tu kwamba ununue kwa sababu unawaza hiyo hela. Ninawaza ile elimu, maarifa utakayoyapata hapa yatakupeleka mbali. Hiyo hela haifanani na hiki kilichoko humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa na Moto wa Uinjilisti. Hapa nimeelezea kidogo uinjilisti ni nini. Nimeelezea kidogo hapa kwamba uinjilisti ni kitu gani. Uinjilisti tafsiri yake ni nini? Uinjilisti ni neno ambalo limetokana na neno injili. Injili tafsiri yake ni habari njema au good news. Na hilo injili limetokana na neno la Kiyunani linaitwa evangelion. Hebu sema evangelion. Evangelion maana yake habari njema. Neno hili evangelion lilitumika kwa mazungumzo ya kawaida kwa Wayunani. Na kwenye karne ile ya kwanza, kama walitaka kitu kifanyike cha habari njema, waliitisha mikutano. Kwa hiyo walituma mjumbe aende akitangazia watu kwamba jamani, watu wa Majumba Sita, tuna mkutano wa evangelioni, tuna mkutano wa evangelioni utafanyika pale karibu na kanisa lile la Majumba Sita TAG, tuna mkutano wa evangelioni. Na hiyo mikutano sio kwamba ilikuwa ni ya kidini. Neno evangelioni kwao ni habari njema. Kwa hiyo wakitangaza wakasema tuna mkutano wa evangelioni, maana yake watu wote wanaokimbilia pale wanatarajia kusikia habari njema.
Jamani, haleluya.
Na habari njema zenyewe ingeweza ukafika pale ukaambiwa evangelioni tulionayo leo ni kwamba tunatoa msamaha wa kodi kwa wazee wote wa miaka 60 kuendelea mbele. Au evangelioni tulionayo leo, tumewaita wananchi, habari njema tulionao, evangelioni tulionao leo ni kwamba tunatoa msaada wa chakula. Kuna magunia hapo, wale wote ambao labda wanapitia tabu wapitie wachukue chakula hapa. Hiyo ni evangelioni. Sasa mtu angetoka nyumbani kwake akaenda kwenye huo mkutano, alafu akifika pale asisikie habari njema, yule mtu angeumia na angelalamika na angewaambia waliomuita hawajamtendea nini haki. Sasa kila mshirika ni mwinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu kila mshirika amebeba evangelioni.
Jamani, haleluya.
Amebeba habari njema. Tunatofautiana tu namna ya kufikisha evangelioni, lakini hata kama una kasauti kembamba kadogo, huwezi kusimama jukwani, utamwendea mtu kumshuhudia, hiyo ni injili. Kwa hiyo wewe ni mwinjilisti.
Jamani, haleluya.
Unapeleka habari njema.
Mimi nafundisha chuo cha uinjilisti na huwa nawaambia uinjilisti tafsiri yake sio tu vurugu nyingi madhabahuni. Tafsiri ya uinjilisti sio sauti kubwa, ingawa sauti kubwa haikataliwi, maana mimi ninayo na uwezi nimejaribisha kuipunguza siwezi. Lakini si tafsiri kwamba ni sauti la chanjarika ndio ukisikia sauti kama sema yule ni mwinjilisti, ana sauti ni kubwa, yule ni mwinjilisti. Sio wote wenye sauti ni kubwa ni wainjilisti. Tafsiri ya uinjilisti sio kurukaruka mpaka kuvunja majukwaa, sio kupiga mbizi madhabahuni, ingawa kama unapiga mbizi kwa nidhamu, ila usivunje madhabahu yetu.
Jifanye mwinjilisti ukainua mguu ukapasua madhabahu, unailipa. Uinjilisti sio kuvunja madhabahu za watu.
Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi kuruka, maana kila mtu kwa namna yake. Na mimi nawafundishaga watu, tumika kwa namna yako. Usimwige Chanjarika, tumika kwa namna yako. Kama ni mtu wa kuruka,
Mimi ukinikuta nahubiri kwenye mkutano wa nje, hapa nimejizuia bwana wangu. Kwenye mkutano wa nje unaweza ukanihurumia kwa sababu siwezi. Yaani ndio maana ukinipa jukwaa dogo unanitesa sana. Natamani yani pale sijui nifanyeje, sijui niwakamate. Kwa hiyo ndivyo nilivyo. Lakini huwa simhukumu mtu ambaye anaweza kusimama kwenye kajukwaa kama hii akahubiri mwanzo mwisho. Kitu nitakachokisikiliza kwake, je, anaongea evangelioni au anaongea habari mbaya?
Kama kasimama hapa alafu anachokitema ni evangelion, habari njema za Yesu, habari za wokovu, habari za uweza wa Yesu,
nitasema yule ni mwinjilisti hata kama amesimama kwenye kajukwaa kama hapa. Kwa hiyo tafsiri ya uinjilisti ni kile unachokisema, sio aina ya watu. Maana watu tunatofautiana namna. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine akihubiri hapa mwanzo mwisho hata jasho halimtoki. Lakini mimi kama niko nje kwenye mkutano, niandalieni vitambaa kama hivi vinne, vitaloa vyote. Hili koti wakati wa maombezi nitaona tu maji yanadondoka huko, ta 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 ta.
Ni mimi nilivyo, na wewe uwe kama ulivyo, lakini tufanane eneo moja ya ujumbe tunaopeleka uwe ni habari njema za Yesu.
Sasa unakuta mtu anakuambia mimi ni mwinjilisti. Mwinjilisti ni mtu anayepeleka habari njema, anayepeleka evangelioni. Anakuambia mimi ni mwinjilisti, lakini akisimama jukwaani apeleke habari njema, anatukana watu, anadhalilisha watu. Nyie mliokuja wote hapa viroboto, wote mliokuja hapa vibiriti, mtajiarushia. Waone kwanza mmekauka kama mti mikavu. Hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Unakuta mtu anasimama jukwaa, mimi ni mwinjilisti. Anasema mimi jamani, haleluya, mimi ndio mwinjilisti yule radi ya moto. Mimi ninapoenda popote naenda kuua wachawi. Mwinjilisti umetumwa kuua wachawi? Mwinjilisti ametumwa kuokoa wachawi, sio kuua wachawi. Hebu acheni hizo nyie.
Jamani, haleluya.
Nimetumwa kuua wachawi. Kwa hiyo kama ndugu yako mchawi, andaa jeneza mapema. Wewe unapeleka evangelioni wewe? Fika mahali sema, nimetumwa mahali hapa,
nimebeba habari njema za Yesu. Yesu ambaye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nimesimama hapa, wachawi wataokoka, wachawi watatupa matunguli yao, majambazi wataokoka. Tumetumwa kuwafungua waliofungwa, waokolewe, wamkimbie Yesu aliye hai. Jamani, haleluya.
Sio kudhalilisha watu kwenye jukwaa. Uinjilisti ni habari njema, evangelion. Sema evangelion. Sasa Roho Mtakatifu anatupa usemi. Hebu sema usemi. Nini useme? Mwaka 1996 ndio ilikuwa mkutano wangu wa kwanza kusimama kwenye jukwaa. Acha ile ya kuhubiri mtaani huko, soko kwa soko mtaani, hiyo nimeshahubiri sana tangu mwaka 93 nilipookoka. Lakini 96 ilikuwa mara yangu ya kwanza kusimama kwenye mkutano ambao umeandaliwa jukwaani. Ilikuwaje? Wakati huo nilikuwa kiongozi wa series, mwenyekiti, na mchungaji wangu kiongozi alikuwa ni Pastor Dunstan Kalemba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo tuko kule Mbezi Beach, Mbezi Juu kule. Akaalikwa kwenye mkutano wa Injili hapo Segerea. Hapo Segerea hapo. Mwaka 96. Mimi nikiwa mkereketwa nikasema baba siache aende peke yake,
nabeba begi lake naenda naye.
Nikamwomba, akaniambia twende. Nikabeba begi lake Jamani, haleluya.
nikaenda.
Jizoesheni kubeba mabegi ya mchungaji. Wewe kuna mafuta utaachiwa ambayo hakuna mtu ataelewa yamekuja kujaje, utashangaa tu unaanza kuwaka moto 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 moto
moto wa Roho Mtakatifu. Kumbe ni kwa sababu uko karibu na baba yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwanangu Jogi,
nimekuona umekuja, ubarikiwe sana.
Hebu simama, punga mkono wako juu.
Yule ni mwanangu, ni kiongozi wa series pale kanisani. Alafu huu ushuhuda ni kama unakufanania wewe kidogo. Lakini yeye pia ni dereva.
Akisikia tu baba anaenda mahali, hasa siku za Jumapili, atasema baba, nataka nikuendeshe, nataka nikupeleke huko. Nasafiri naye maeneo mengi sana. Lakini ni mfanyabiashara, anafunga biashara yake, anasema baba twende, baba twende. Na nimemtabiria kwamba huyu atakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Atanunua bidhaa China, Uingereza, Marekani, South Africa, ataleta Tanzania, atachukua bidhaa Tanzania, atapeleka mataifa ya nje katika jina la Yesu aliye hai. Lakini pia atakuwa mwinjilisti wa kimataifa. Sema amina.
Sasa tukaondoka tukaenda Segerea. Tukafika mahali tukakaribishwa kwa mchungaji, tukapewa chumba, mimi nikalala cha kwangu na mchungaji kwake. Akahubiri siku ya kwanza, Jumatano ilikuwa. Akahubiri siku ya pili ilikuwa ni Alhamisi. Akahubiri siku ya tatu ilikuwa Ijumaa. Akahubiri siku ya nne ilikuwa Jumamosi. Jumamosi alimaliza kuhubiri, aliposhuka tu jukwani akanifuata, akanishika mkono. Sasa nyinyi wazee mmekaa mbele mtanisamea tu, maana mimi ni msumbufu. Akanishika mkono, akanipeleka pembeni, akaniambia, Chanjarika, unakumbuka ule ushuhuda wa dada mmoja anaitwa Suzette, anafanya huduma na mwinjilisti Reinhard Bonnke? Nikamwambia nakumbuka shuhuda zake, maana namfahamu. Akaniambia unakumbuka ule ushuhuda ambao Bonnke alialikwa kwenye kongamano kubwa la maombi la wanawake, alafu katikati ya maombi akamshtukiza Suzette akamwambia utahubiri wewe? Nikamwambia nakumbuka ule ushuhuda, ila nikamwangalia mchungaji, kwani unataka kumfanyia nini sasa? Akaniambia yatakukuta yaliyomkuta Suzette. Ndugu zangu, mna mchungaji mzuri anayejua kutengeneza huduma za watu. Sina muda tu wa kuongea mengi hapa, lakini nawaambia Mungu amewapa neema kuwapa mchungaji Kanemba Constantine.
Ana moyo wa kuinua vipawa vya watu, ana moyo wa kuwajenga walio chini wainuke juu.
Jamani, haleluya.
Amen.
Unajua sio rahisi siku ya mwisho ya mkutano wako. Na zamani hizo mliokoka miaka ya 90 naelewa mikutano ilivyokuwa na nguvu. Yaani mkutano ukiandaliwa Segerea, makanisa karibia yote Dar es Salaam wanaleta kwaya. Wazee wa kanisa karibia wote, wachungaji karibia wote wanakuja hapa. Mnakumbuka ule mmoja walinunuliwa mwaka 90 kurudi nyuma huko. Tuseme 2000 kurudi nyuma. Jamani, haleluya. Sasa siku ya mwisho ndio kunajaa watu wengi. Na ndio utamu wa mkutano hapo. Lakini yeye aliniachia. Akaniambia yatakukuta yaliyomkuta Suzette. Sasa nikaogopa, nikasema, mbona sikujiandaa? Nikamwambia mchungaji, wewe ni baba yangu. Nashukuru kwa upendo huu. Lakini kwa kweli umenishtukiza sana hii. Baba, naomba uhubiri peke yako, mkutano mwingine nitahubiri. Akaniambia hapana, utahubiri wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema basi ngoja nikubali. Nikamwambia sawa, basi niombee. Tukaondoka tukaenda nyumbani. Tukafika pale usiku tukafanya ibada, kila mmoja akaenda kwenye chumba chake. Mimi nimeenda kwenye chumba, ninawaza mkutano wa kesho. Na nafahamu weekend Jumapili mkutano unafurika. Na nafahamu watakuja wachungaji pale, watajaa pale zaidi ya 20. Najua. Nikasema naenda kuongea kitu gani? Sijawahi kwenye mkutano. Na kesho ni mwisho. Alafu bahati mbaya mchungaji ameanza na upako usio wa kawaida. Mimi kesho itakuwaje? Ule usiku niwaambie ukweli, nilichukua Biblia, nikasoma Biblia mistari yote ambayo nilikuwa najitia moyo kwamba siku ya kwanza kusimama kwenye jukwaa nitahubiri huu. Ile mistari, kila mstari nikiusoma ambao nilisema nitaanza na huu, nikiumaliza naangalia sioni point la kusema pale. Nasema sasa nimeshasoma mstari nitaongea nini? Natafuta mwingine.
Nasema huu hapa. Nikisoma nikimaliza sioni point ya kusema pale.
Nataka niwaambie usiku kucha mimi nilikuwa nahesabu mabati. Sikulala. Nilifungua Biblia Mwanzo Kutoka mpaka Ufunuo, narudi tena Mwanzo Kutoka Ufunuo, narudi tena. Nilifungua Biblia karibia sio mara ngapi, mpaka kamstari ambapo nilisema nitakahubiri kamekosa pointi. Nikasema leo nimepatikana na dhambi. Asubuhi, asante, kwa tunakaa.
Nina hali fulani ya kuogopa. Tukaingia kanisani tukakaa, nakumbuka nilikaa kama kiti cha mbeleni hapo hivyo, wao walikaa juu wachungaji. Sasa mchungaji alihubiri habari za Roho Mtakatifu. Nakumbuka kichwa cha ujumbe ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini niwaambie ukweli, point alizozungumza sikumbuki hata moja. Kwa nini? Kwa sababu wakati yeye anahubiri mimi nawaza jioni. Nasema hivi jioni itakuwaje? Mhubiri wa mkutano jioni mpaka sasa sina ujumbe. Ibada imeisha, akajua kwamba hofu imeniingia. Sasa na yeye mchungaji ni mjanja, anajua kuandaa watumishi, anajua kuandaa. Akasema nikikaa karibu na Chanjarika atanirudishia hiki kijiti. Kwa hiyo alichokifanya, ibada tu imeisha, akaenda kwa mzee wa kanisa akamwambia twende kwako. Mzee wa kanisa alikuwa anaishi maeneo jirani pale. Wakaondoka, hawakumwaga mtu yoyote. Wakaondoka wakaenda kwa mzee wa kanisa, hawajaniaga. Mimi niko pale nikaendelea kusoma Biblia. Wakati huo ni saa 7, saa 8 karibia. Fungua Biblia hii mistari yote hamna point. Nasoma ikafika kama saa 8 kama na nusu karibia saa 9. Nikasema sasa si ndio mkutano umekaribia, mwinjilisti sina ujumbe. Nikasema naenda kumwambia mchungaji utahubiri mwenyewe. Nikatoka ndani. Nikatoka ndani, nikatoka nje. Nimeenda nje na mtafuta mchungaji. Roho wa Mungu kumbe alimfundisha, alimuelekeza ili aniandae. Nikatoka nje kuwaulizia watu, jamani, Bwana asifiwe mpendwa. Amen. Mchungaji wangu yuko wapi? Sijui. Bwana asifiwe mpendwa. Mchungaji wangu yuko wapi? Sijui. Bwana asifiwe mpendwa. Mchungaji wangu yuko wapi? Sijui. Kila anayemuuliza anasema sijui. Nikahangaika, nikaenda chooni, nikatoka nyuma, nikazunguka nyuma ya kanisa, simuoni. Nikasema sasa moyo umeanza kudunda. Sasa unajua hofu ikiwa nyingi, kuandaa ujumbe hakuna kitu kigumu kama kuandaa ujumbe ukiwa na hofu. Sasa ndio pu pu pu, yani ndio kabisa nimeharibu. Nikazunguka kila mahali sijamuona. Nikarudi ndani. Nikasema Yesu nini sasa? Yaani mchungaji ameamua niaibishwe. Sasa itakuwaje? Nafungua Biblia, nafungua Biblia, sioni cha kuhubiri. Ghafla nikasikia watu wanakuja wakiimba. Kumbe ni kwaya kutoka Ubungo. Wakati huo alikuwa marehemu Mtakigwa. Ametuma kwaya na basi posta fulani hivi. Wamepaki mavyombo juu, alafu wamejaa ndani kwaya. Wanakuja wanaimba kwa sauti. Kipindi hicho ilikuwa ni moto. Hebu huo moto tuuamshe tena. Jamani, amina.
Wanakuja na basi wanaimba iende mbele, injili hiyo iende mbele,
Wanaimba kama radi. Niko ndani ya kanisa nikasikia watu wanaimba, watu wanaimba. Nikasimama nikachungulia. Kuta lile kwaya linakuja linaimba, mavyombo wameyapaki juu ya keria. Maana yake vilivyopo kwenye mkutano havitoshi, vinaongezewa. Alafu mhubiri mwenyewe hana ujumbe. Acha kabisa. Ndugu. Walipoingia pale wakapeleka mavyombo pale nyuma ya wachungaji kwenye kidirisha, maana kulikuwa na vile tunaita nini vile? Sio vioo vile vya tofali vinakuwa na louvers vile. Kwa hiyo inachungulia tu kwa nje. Wakashusha mavyombo, wanaimba, wanaruka kwenye uwanja pale, mavyombo yale yakaongezewa yakafungwa. Imefika kama saa 9:30. MC akasimama anapiga test.
1 2 3 1 2 3. Ta ta ta. Vyombo natema natema natema. Haya, mic number 1. Haya, mic number 2. 1 2 3 1 2 3. Tuna test mitambo. Akatesti.
Alipoona imekubali akaanza.
Jamani, watu wa Segerea, leo ni siku ya mwisho, na kama mnavyofahamu siku ya mwisho inakuwa moto kuliko mwanzo. Leo mtayaona maajabu hapa. Na wakaribisha watu wote, lete viwete, lete vilema, lete viziwi, lete waliopooza. Mhubiri wetu amejipanga sawa sawa.
Nikasikia mhubiri amejipanga sawa sawa.
Lete viwete, lete vipofu, mhubiri amejipanga, watainuka, watafunguliwa.
Nikasema huyu mhubiri, huyu MC, mbona anavuka mipaka yake? Nani kamtuma aongee habari ya mhubiri? Nikatoka nje nikasema naenda kumwambia mambo ya mhubiri achana nayo. Wewe karibisha tu watu. Kweli nikainuka. Nataka nitoke nje. Nilipotaka kutoka nje, Roho Mtakatifu akamwambia, usiende, ukienda itakuwa ni fujo kwenye mkutano. Nikanywea kwenye mlango pale. Nikarudi ndani.
Jamaa amekazana.
Mhubiri wa leo amejipanga sawa sawa, ana mpango usio wa kawaida. Beba hata wafu, beba
Anaharibu huyu, anaharibu. Nikasema sasa naenda kuulizia tena mchungaji kwa mara ya mwisho, maana hali ni mbaya sasa. Ndugu zangu, imenikuta mimi ninavyoongea hapa. Nikatoka tena nje, nikasema namtafuta kwa mara nyingine. Nikamuuliza mtu mmoja, mchungaji wangu yuko wapi? Akaniambia sijui, sijamuona kabisa. Nikamwambia mwingine, samahani, mchungaji wangu ameenda wapi? Yeye sasa akaniambia hivi, sijui, lakini ni kama nilimuona aliondoka na mzee fulani. Nikamwambia mzee anaishi wapi? Akaniambia anaishi mtaa wa pili hapo. Nikamwambia nipeleke. Akanichukua mguu kwa mguu, tukaenda kwa mzee wa kanisa. Tumefika, akaniambia ndio hapa. Mimi nikafika pale, moyo unadunda, nikagonga ka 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 ka. Kakaja kabinti kakafungua kuchi, kalipofungua nikaingia moja kwa moja, fya! Nimeingia sebuleni nikamkuta mchungaji Dunstan Kanemba, mchungaji ninayempenda, my pastor. Nikamkuta amekaa kwenye sofa, amekaa kwenye sofa ametulia, hana habari anajua nimeacha mhubiri. Ui! Nilikosa hekima lakini nilitubu. Nikaenda nikamwambia, Pastor, wewe umekaa hapa, mimi mpaka sasa hivi sina ujumbe. Sasa utahubiri mwenyewe. Mchungaji Kanemba ana hekima nyie. Inawezekana hamjakaa naye sawa sawa, mtanisimulia siku nyingine. Unajua akaniambiaje? Chanjarika, tuliza moyo. Akaniambia hebu kaa, nikakaa. Akaniambia fungua Yoshua 1 mstari wa 6. Hebu fungueni, namalizia ujumbe wangu sasa hivi. Nikafungua Yoshua 1:6. Akaniambia soma mwenyewe. Nikafungua. Inasema uwe hodari
na moyo wa ushujaa.
Ni mchungaji wenu huyu mliye naye hapa. Shauri yenu kama msipomtumia vizuri mtapoteza vitu vingi sana.
Anasema soma tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Mara ya pili nikasoma. Akaambia rudia
Tena nasoma, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Akaniambia Chanjarika, utaenda kuhubiri. Akaniuliza, umewahi kuomba Mungu akutumie kwenye maisha yako? Nikamwambia ndio baba. Akaniambia unataka aanze kukutumia lini? Wewe ungejibuje? Ungesema kesho? Ungesema mwaka ujao? Unataka aanze kukutumia lini? Nikamwambia baba, leo. Naona hekima za mchungaji Kanemba ndio umeletewa hapa, mtumieni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, leo. Akaambia sasa, Mungu hawezi kutumia mtu aliyekaa. Mungu anaenda na wanaoenda,
Anatembea na wanaotembea, anatumia walio kazini. Unataka aanze leo, nenda kazini jukwaa.
Nikamwambia baba, niko tayari. Nikapiga magoti, baba niombe. Nikapiga magoti akaniombea. Hebu mzee, najua suti yako safi, lakini piga tu magoti, asante. Akaniombea yale maombi. Sitasahau, katikati ya maombi ikanijia andiko Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18,
Kwa sababu neno la msalaba kwako wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hilo andiko likanijia, nimepiga magoti kimoyomoyo,
nikasema hili ndilo nitaenda kulisoma kwenye mkutano. Alafu kimoyomoyo nikasema nitalisoma hili andiko, nikiona sina pointi za kusema baada ya hapa nitauambia mkutano, anayetaka kuokoka aje, hili ndio neno la Bwana.
Nitamalizia hapo
na nitaondoka. Unajua Roho Mtakatifu anatupa usemi. Baada ya pale tukainuka, gari ilikuja ikatufuata pale, tukapelekwa. Asante, inuka baba. Tukaingia kwenye gari na mchungaji, tukapelekwa kwenye mkutano. Nimefika kwenye mkutano, mkutano ulikuwa umejaa, umejaa. Pale mbele meza za wachungaji wamekaa, maaskofu, alikuwa amekaa mpaka mwenyekiti wa nini unaita, ulikuwa ile the big November
Crusade, alikuwa amekaa pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na maaskofu wamekaa pale, wachungaji wamekaa pale, wanene, vitambi, upara. Mimi nikebana kama namba moja.
Nikaenda nikaingia, mpasta akaniambia twende na wewe ukae hapa. Tukaenda, alipokaa akaniambia na wewe kaa hapa. Nilipokaa kuna shemasi mmoja sio alivaa beji, akaja mbio akanifuata. Akaniambia wewe, uko kwa wachungaji, toka hapa. Mchungaji akaanza, mwache, mwache, mwache. Mwache, mwache, mwache akae hapa. Mwache, ndio wakaniacha. Nikakaa pale nimejikunyata kama nafaka.
Nikatulia.
Asante. Sasa waimbaji wakaimba, mchungaji kiongozi akasimama wa kanisa lile.
Aliposimama akasema, jamani, leo ni siku ya tano. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ameanza tangu siku ya juzi Mwinjilisti Dunstan Kanemba.
Ya Jumatano,
Sasa naomba nimlete hapa, yeye aendelee na ratiba nyingine zote alizo nazo.
Kitu kingine ambacho mchungaji alikifanya sikisahau mpaka leo. Alipoitwa yeye akanishika mkono, akaniambia twende mtumishi wa Mungu, kijana wangu, twende. Tukapanda naye madhabahuni. Sasa unajua, sasa unapoangalia watu, nimesema pale nikiangalia kule, nakuta yule mpara yule, watu vitambi pale, nakuta yule ni msomi yule, nakuta yule, nikicheki hivi wachungaji wametulia pale, theolojia imetulia, hofu ikaniingia. Alafu sasa yeye aliposhika mic akaanza kunipamba. Akasema, jamani mkutano, mimi leo sitahubiri, lakini naye kijana wangu hapa mtumishi wa Bwana mpaka mafuta wa Bwana.
Ninamfahamu vilivyo. Bwana amempaka mafuta. Dakika chache hapa mtaona cheche hapa. Yeye anaitwa Mwinjilisti Chanjarika, atasimama hapa, atamchanja chanja shetani. Aya akanipamba,
Na hakuna kitu kibaya kama upambwe alafu ulete pumba. Bora tu mtu anyamaze asikupange, ukileta pumba julikane huyu ni wa pumba tu,
kuliko umepambwa alafu ulete pumba. Sasa anapolipamba
pale ndio hofu ikaongezeka. Nawaambia ukweli, wakati nimesimama pale, hofu, unajua hofu ikizidi, nikaanza kama kuvibrate. Sasa ukitetemeka mbele ya watu kuna namna fulani unajikaza ili miguu. Sasa ukikaza miguu ikizidi, nimekaza ghafla nikaona nimezidi. Ameendelea, kijana wangu, mtumishi wa Mungu, paka mafuta, Mungu anamtumia. Kwa hiyo nikaanza kutetemeka miguu kabisa, yani ninapofanya hivi miguu inapishana, inapishana. Sasa ninachomshukuru Mungu, Mungu awabariki wale wapambaji wa lile jukwaa. Walipamba jukwaa, walitengeneza. Kwa hiyo walipigilia mbao hapa na wakafunga vitambaa kuanzia hapa
kwenda chini. Kwa hiyo mhubiri alikuwa anaonekana kuanzia hapa. Sasa umati, kilichoendelea huku chini hawakuona. Hawakuona. Lakini chini hali ilikuwa ni mbaya. Natetemeka na mic, amekazana kijana wangu, Mungu anamtumia na mtaona hapa dakika chache hapa. Akasema sasa namkaribisha Mwinjilisti Chanjarika aichanje Segerea hapa nchini.
Kuna maneno aliniambia nimeshuhudia hapa juzi. Aliwahi kuniambia, Chanjarika, ukisimama mahali popote usikirikiri udhaifu. Usiseme jamani mimi ni panzi tu, mimi ni kuku tu wa kienyeji, kwa hiyo usikilize tu neno la Bwana, mimi si kitu, ni takataka. Aliniambia mchungaji Kanemba, akaniambia kama wewe ni panzi ondoka
mbele za watu. Watu hawataki kusikiliza panzi, watu wanataka kusikiliza majiant ya Yesu yaliyojaa Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Ay, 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 ay. Kwa hiyo nikakumbuka yale maneno kama kawaida, nikakamata mic haleluya.
nikasema, jamani mkutano,
Mchungaji wangu Dunstan Kanemba ambaye Bwana anamtumia leo, yeye hahubiri, amemaliza kazi yake, lakini Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake yuko mahali hapa jioni ya leo, atanitumia na mtashangaa dakika chache zijazo mtamwona Yesu akitenda miujiza mahali hapa.
Alinifundisha yote hayo kama mwanzoni niongee kibabe. Sio kiburi, ni kumuinua Yesu. Ni kuwaonyesha watu kwamba hapa matumaini yapo. Lakini ukiwaambia kwamba mimi ni chumvi tu, mimi ni maziwa tu ya ng'ombe, mimi sijui ni hao watu hata ukihubiri kama Paulo hapa watapokea huo ujumbe.
Kwa hiyo waonyeshe kwamba umekubalika na Bwana. Waonyeshe ya kwamba umenyoshewa fimbo kwa saa hiyo. Hayo ni majira yako ya kusimama mbele za watu, na hausimami hapo kwa ajili ya Chanjarika, umesimama hapo kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo eleza uwezo wa Yesu, eleza mamlaka ya Yesu, eleza matendo ya Yesu yatakayotokea
Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya kwanza. Mwinjilisti hapo limewaka tayari. Nikasoma lile andiko langu ambalo halina nini? Point za kusema. Na nilikuwa nimedhamiria nikikosa point nawaambia tu hili ndio neno la Bwana. Anataka kuokoka aje mbele. Wakigoma, anataka uponyaji aje mbele. Wakigoma nasema haya mbarikiwe, naweka breki na shuka. Sasa niliposoma lile andiko, niwaambie ukweli, ni mambo yamenitokea kwenye maisha yangu. Na nakushuhudia haya ili kwamba yakupe kiu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilihisi kama kuna kitu. Wangapi mmewahi kubeba watoto ile? Siku hizi sioni sana ile ya kubeba mtoto. Wanaume sana tunafanya. Unambeba kwenye mabega, miguu inakuja mbele hivi, unambeba hivi, unaweza kusafiri naye hata kilomita 7 ngapi? Wangapi mmewahi kufanya hivi? Nyinyi watoto wa 2000 hamjui hayo. Nyinyi watoto wa mjini hamjui. Wangapi mlifanya hivyo? Wengi, unaona ukiangalia wengi hamna kijana. Wengi tulifanya hivyo. Sasa niko pale jukwani, nikahisi kama kuna kitu kimeshuka kimekaa, yani mithili ya ile mtoto anavyokaa. Alafu kichwa kinakuwa karibu na hapa. Si ndio jamani? Alafu miguu inaning'inia chini, mikono inakuja kama inashika hapa hivi. Sasa kile kichwa kimeshukia hapa, nikasikia kama kitu kimeshuka na nikasikia kama uwepo mzuri, kama furaha, yani Roho Mtakatifu kumbe ndio ishara hiyo, anashuka hapo, amekaa hapo. Nikasikia sasa kama sauti inatokea hapa, kama vile mtoto mdomo wake unavyokaaga hapa. Nasikia kama sauti inatokea hapa, na naambia baada ya kusoma andiko, na naambia sema hiki, sema hiki, sema hiki, sema hiki, sema hiki, sema hiki. Kwa hiyo mimi nimesimama ni kama nafuatilia maelekezo ya hii sauti hapa. Nazungumza, nazungumza, nazungumza.
Sikiliza, nilihubiri karibia lisaa zima, maneno hayakuniishia karibia lisaa zima. Na baada ya kuhubiri pale nikasema, wangapi wako tayari kuokoka? Wakaja watu wengi mbele kuokoka. Nikawaombea sala ya toba, nikasema wangapi mna shida, kuna changamoto, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa.
Nimecharuka wakati huo. Ndugu, nilipoanza kuombea wagonjwa, ule uwanja ilikuwa ni shughuli. Lakini yote hayo nikajua sio Chanjarika hata kidogo. Chanjarika ni yule aliyekuwa muoga, alitaka kukimbia kuhubiri. Lakini aliyefanya haya sasa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi sisogelei wala sigusi utukufu wa Mungu. Hata ningeombea kiwete akatembea hapa sasa hivi, sigusi, sisogelei utukufu wa Mungu. Nimeyaona hayo kwa macho yangu, Mungu akiyatenda maajabu. Zanzibar aliletwa mtu mmoja ameparalyze. Fuatilieni kwenye ukurasa wangu, ni mwanamke. Wamembeba mgongoni, hatembei, pale kwa Askofu Kaganga. Ninahubiri kwenye kongamano. Yule mama wakati anaingizwa Roho Mtakatifu pia akanionyesha, akaniambia yule
anatembea kabla ya kuondoka. Niliposimama tu kabla ya kuanza kuhubiri nikawaambia kwamba mbebeni huyo, mleteni vitu vya mbele.
Kwenye klipu utaona anapobebwa, anapoletwa mpaka mbele, wamemshikilia wakamkalisha pale, inabidi mtu mmoja akae mwingine huku, wamshikilie,
hawezi tembea. Ni mwanamama amekaa, hawezi tembea miaka ya kutosha, ameteseka kwa waganga miaka ya kutosha, bado hawezi kuinuka wala kutembea. Unajua, wakamshikilia. Baada ya neno tukaanza maombezi. Kwenye maombezi mama yule alitandikwa chini. Alipotandikwa chini, baadaye Yesu akamfungua, akasimama, akaanza kukimbia kwenye ile kanisa kama mwanariadha. Na kesho yake akaja kanisani, akaitwa mbele na Askofu Kaganga. Hiyo klipu pia askofu alipomwita mbele kumuhoji utaiona. Alipomwita akatoka chini anakuja mbio kama mwanariadha, akapanda jukwaani, anarukaruka namna hii. Aliyekuwa hawezi kutembea sasa anatembea na uso umeng'aa kama kabinti. Ni mama aliyekuwa amechakazwa, lakini Yesu kamfungua.
Lakini yote hayo yakitendeka, nakumbuka Chanjarika ni yule jamaa mmoja dhaifu sana, lakini Chanjarika na Roho Mtakatifu ndio haya mambo makubwa yanafanyika. Kwa hiyo utukufu hastahili Chanjarika wala hata tone, anastahili Roho Mtakatifu. Haleluya, ubarikiwe baba. Unapenda kuhubiri? Unamwona huyu sasa ameanza kukwepa kama Chanjarika yule wa zamani. Au na wewe unaogopa utatetemeka kama mimi madhabahuni? Ila huyu yeye hatetemeki kwa sababu tayari amekutana na
fire. Jamani, amina.
Nimemshindikiza mpaka hapa. Mzee, hata kama huwezi kuhubiri kama Chanjarika hivi, kahubiri kwa kushuhudia mtu mmoja mmoja. Nimeachilia upako mkubwa kwako wa kuleta watu wengi kwa Yesu. Upokee katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu. Andaa ujumbe wako, usiingie madhabahuni kienyeji. Andaa ujumbe wako, lakini ukisimama,
Nyakati nyingi sana huwa naandaa jumbe, lakini nikisimama naweza nikahubiri robo tu ya ujumbe wangu niliouandaa, lakini robo tatu ni yale Roho Mtakatifu anayoniletea pale madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anatupa usemi. Mtikise mwenzako, mwambie atakupa cha kusema. Hebu simama kwa miguu yako, atakupa cha kusema. Kwa hiyo usijidharau, usijione wewe hufai. Na naomba kwa sababu ya umuhimu wa hili tukio la leo, watu wote tuje mbele hapa, watu wote tuje mbele. Wale wasiojaa Roho Mtakatifu wataambukizwa katikati ya hili joto, nao wataanza kunena kwa lugha. Njoni mbele hapa, njoni mbele hapa, njoo tu haraka haraka, njoo tu haraka haraka. Tunapokwenda kumalizia semina yetu hii, tamani kile kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa mpaka kuzamia. Usitamani kuondoka na kiwiko, usitamani kuondoka na kipimo cha magoti, usitamani kuondokea hapa kwenye kiuno. Tamani kupotelea ndani ya maji. Wale ambao mlikuwa jana hapa niliwaambia kiwango cha kiu ulionayo ndicho kiwango utakachopewa maji. Yaani kama kiu yako ni ya gilasi moja, Roho Mtakatifu hawezi kukupa gilasi mbili hapa sasa hivi, atakuletea gilasi moja. Nisikilize vizuri, Biblia inasema hivi, aliye na kiu aje kwangu afanyeje? Anywe. Sasa maji kiwango gani utakunywa inategemea kiwango cha kiu ulionayo. Hapa nikisema niwape maji ya kunywa, kuna mwingine kwa sababu kiu yake ni kidogo atakunywa robo glasi, atasema inatosha. Kuna mwingine kama mimi hapa, ukiniletea maji hapa sasa hivi nitapiga glasi 3 au 4 kwa mpigo, maana tayari nina kiu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiwango cha kiu ndicho kitaamua wingi wa maji utakayopewa. Na najua Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Yeye sio maji, lakini anafananishwa na maji kwa sababu ya kazi yake ya kuleta bubujiko ndani yetu, kazi yake ya kukata kiu kwenye maisha yetu.
Amina.
Kiwango chako cha kiu
kitaamua unywe maji kiasi gani. Kinachotengeneza kiu ni assignment ulionayo, ni wajibu ulionao ambao unauelewa.
Kinachoamua ujazwe mafuta mengi au kidogo ni urefu
wa safari unayoenda. Nisikilizeni, hii ni ya muhimu sana. Ukimwona mtu anasema anasafiri anaenda Mwanza, alafu anapita Shell, anamwambia mhudumu niwekee mafuta shilingi 10,000, huyo hajui anakwenda. Ukimwona mtu anapiga full tank na wasiwasi wa barabarani, anasema isije ikawa nikapita kwenye mapori yakaniishia njiani, akaweka na madumu mengine nyuma matatu, huyo mtu ana safari ndefu.
Kwa hiyo wajibu ama jukumu
unaloliona mbele yako ndilo litaamua kiwango cha mafuta unayopewa. Kama unajiona wewe ni msindikizaji tu kanisani, unaona kama anayesababisha atakayelipa watu hapa kanisani, atakayejaza kanisa ni mchungaji Kanima, ndugu, utaondoka hapa hata kijiko cha mafuta utapata.
Lakini yule anayeelewa kwamba ni mimi napaswa kulijaza hili kanisa, ni mimi napaswa kuileta Majumba Sita kwa Yesu, ni mimi napaswa kuileta Dar es Salaam kwa Yesu,
huyo ataondoka hapa amejazwa matenki, kwa sababu kibarua alicho nacho na anachokitambua ni kikubwa.
Nasema Mungu hufanya kazi nasi kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu ni kidogo, matokeo tegemea. Nguvu ni nyingi, matokeo tegemea mengi. Roho Mtakatifu ni yule yule, lakini kiwango cha nguvu inategemea kiu yako, shauku yako. Amina. Funika macho yako.
Unaona imekata bana.
Kila mshirika hapa ni mtumishi na kila mtu kwa namna yake.
Turekodi hivi vipande vya
Kwa hiyo usiwaze kuhusu aliye kushoto wala kulia kwako, ni wewe. Inua mikono juu, sema: Ee Bwana, mchana wa leo kwa unyenyekevu wote nimekuja madhabahuni pako, nimeelewa ni mimi niliyekusudiwa kujaa, kufurika kipimo cha kubatizwa. Ni mimi niliyekusudiwa.